Stahiki, stahiki yangu, stahiki.
Vipi? Hiyo simu iliyopigwa imeseviwa jina gani?
Hello mwanangu, nilitegemea utafika jana, lakini mpaka sasa hujafika.
Wewe ni nani? Na ulitegemea nitafika wapi? Na ni kwa ajili gani?
Nitakuwa nimekosea namba au namba yangu kusevu. Wewe si jana tulikubaliana uje kuwa getimani wangu.
Aha. Maisha ni magumu sana. Na hapa nilikuwa nawaza kitu kingine tofauti kabisa. Samahani sana. Inaweza ikawa ni muda sasa umepita mpaka sipakumbuke nyumbani kwako ni sehemu gani. Hivi inaweza ikawa ni wapi vile?
Wewe si uliniambia mlipokuwa umepanga unapakumbuka, na nikakwambia ni jirani tu na huyo mzee na ni maarufu sana. Au ulihofia kuniambia ukweli? Maana na mimi nilishangaa ulivyokuwa mdogo vile ungepakumbukeje jamani?
Itakuwa nilichanganya na sikutambua ni sehemu gani ulikuwa unaizungumzia wewe, kwa sababu toka nimejitambua tumehama sehemu nyingi sana. Si unajua maisha ya kupanga.
Pole, lakini naamini stendi mpya ya mabasi Katoro unaijua. Kwa kama una muda, sema mimi nije nikuchukue.
Mimi nipo tayari. Na ngoja tu nijiandae hapa alafu niende pale stendi. Maana sio mbali hata hapa nilipo.
Haya poa, nakutegemea na leo usiniangushe.
Tumepata kazi.
Umepata kazi wewe na nani? Naomba unisikilize kwa umakini. Tutaenda pamoja. Na hii tu ni kwa sababu kukataa ombi langu la mimi kutaka hifadhi getoni kwako. Lakini tukifika kwa ule bosi aliyetuhitaji akasema kwamba anahitaji kijana mmoja, utakayerudi ni wewe. Hiyo iweke akilini IK.
Poa basi. Fresh tu. Tuangalie basi namna gani tutaweka vitu vyetu sehemu hii, kama tunaenda kule tuvihifadhi mazingira fulani mazuri.
Wazo zuri. Mimi nahisi tuangalie pa jirani yoyote hapa hivi tuweze kuwekeza hivi vyombo. Na tutakaporudi kutoka stendi nahisi tutavikuta tu. Hem, chukua hii simu nibadili muonekano, tusije tukapishana na gari la mshahara. Hapo sasa unyama.
Fresh.
Fresh kabisa.
Zenu napambana nipate kula, majaribu yanaongezeka, tena napambana, napambana. Nyumbani kodi nayo imekatika, madeni ndo hayaishi. Nimwambie nani, nimwambie nani mimi? Nahangaika kila kukicha, natapatapa kila kukicha, nimfuate nani? Oh, oh. Sina pa kulala hata pa kula, jua likizama nahisi kulia, nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Ooh, oh na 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 na, oh na na na. Stahiki, stahiki yangu, oh stahiki, ndo daraja langu. Stahiki, stahiki yangu, oh stahiki, ndo daraja langu.
Hata rafiki yangu wa karibu ndiye ananipa yote maumivu, amesahau wapi tumetokea, amebadilika. Nakosa cha kujibu moyo wangu, nakosa cha kujibu nafsi yangu, nabaki kuvumilia, nafasi yangu iko pale pale.
Wanaua kisa mali, wengine wanaua kisa mapenzi. Tunaenda wapi?
Bila shaka wewe ndio nilikuwa naongelea kwenye simu.
Ndio sisi madam. Madam ndo sisi.
Ni sisi.
Umefanana sana na mjomba wako Joshua. Hakika nimeipata kopi ya Joshua. Halafu mimi nilikuwa nataka kijana mmoja, mbona mmekuja wawili?
Ah. Ni maisha tu madam. Ndio yanatupelekea kuwa hivi, maana maisha au ni sana niliyokuwa nao mimi kwa ndio maana tumeongozana.
Basi sawa, tunaweza kuondoka. Twende.
Unajua rafiki yangu, sikujua kama ungenikumbuka.
Madam alitupa nafasi ya kutafuta mpishi. So moja kwa moja nikakumbuka tukio la nyuma. Kwa nikaona si vyema nikukumbuke.
Sema mna ajisikia sana. Sikumzoea hivi.
Unajua sio kama hivyo lakini.
Bila shaka hapa ndo kwa mzee Kongo.
Sidhani. Maana mimi hapa sina muda mrefu nimeajiriwa. Kwa hiyo by the way, kwa vile bosi yupo ndani, ngoja nikakuitie.
Mbona unakuwa mzembe kiasi hicho? Unashindwa kujua jina la mwajiri wako? Hebu twende unipeleke alipo.
Okay, sawa, nimeelewa. Nifuate.
Baby. Mzee amevimba. Kwa hiyo sikilizia kidogo. Karibu, mlango upo wazi.
Stahiki, stahiki yangu, stahiki, yeah. Stahiki, stahiki yangu, oh stahiki, ndo daraja langu.